Well, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine. Mimi hapa ni Mary Joseph na right now niko na mama wa Diamond Platnumz, Mama Dangote Bisandra, mke halali kabisa wa Uncle Shamte. Mama Dangote bana amepata kufunguka kuhusiana na mapenzi aliyokuwa nayo yeye kwa Zarina Hassan. Of course si jambo geni sana kulisikia masikioni mwako kwa sababu vingi sana tunaviona kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ambavyo vimeweza kuweka dhana hiyo ama zimeweza kufanya watu wafikirie zaidi kwamba Mama Dangote kati ya wanawake wote ama kati ya wakwe zake wote ambao wamewahi kutoka na Diamond Platnumz, basi Zari ndo the best kwake. Of course ni ukweli ambao sio pingika, hata wewe ukaja ukaulizwa sasa hivi kwamba unahisi Mama Dangote anampenda nani kati ya wanawake wote ambao wamewahi kudate na mwanae, basi lazima tu utajibu kwamba ni Zarina Hassan kutokana na mengi ambayo yaliyopita tumeyaona, lakini mpaka sasa hivi and siku za hivi karibuni kumekuwa na utata mkubwa sana sana baada ya kuonekana kwamba Zarina Hassan amempiga block Mama Dangote baada tu ya Tanasha Donna kuja Bongo. Ni story ambazo zilikuwa zinavuma sana, hata mimi nakumbuka nilikusogezea hiyo story kukwambia kwamba kimenuka huko, Zarina Hassan atembeza block kwa mama, ikidaiwa kwamba ni wivu tu kwamba kumuona mama anamsupport pia Tanasha asikae upande wake, kwa sababu unafahamu miongoni mwa sifa ama tabia ambazo anazo Zari ni kujikuta ndo the best top kuliko wote, kwamba anatamani yeye apate nafasi kubwa kuliko wote. Na ukaona kabisa kwamba hata Tanasha Donna alivyokuja Bongo, mama alimpokea mpaka watu akashangaa akasema mbona walivyoachana na Diamond Platnumz, Tanasha Donna alizungumza maneno mengi sana mabaya kuhusiana na huyu mama, lakini sasa hivi kumekuwa ni kama wamemaliza tofauti zao ama ni nini ambacho kimetokea. Anyway, niko hapa kukujuza mawili matatu ambayo Mama Dangote amefunguka kupitia gazeti fulani hivi weekend hii hapa. Amefanyiwa mahojiano na akafunguka jinsi ambavyo anampenda zaidi Zari, unaona, akamwagia masifa mengi Zarina Hassan kuliko wengine. Anasema sababu kubwa sana ya kumpenda Zari ni kwamba amemheshimisha mwanae, alimpa heshima ya kuitwa baba kwa mara nyingine, ikiwa akampatia watoto wawili wazuri sana, unaona. Na ni kweli kabisa, of course, baada ya Diamond Platnumz kupata watoto hawa wawili Tiffah na Nillan, hakika watu wengi sana ndo walipata kufahamu kwamba Diamond amekuwa baba official, lakini pia hata profile yake pia ilibadilika. Unajua kuwa na watoto ni kitu kingine tofauti, eh? Kinabadilisha maisha yako completely. Watoto ni furaha. Kuna ile hali fulani ambayo inabadilika, hata kama alikuwa na watoto wengine huko nyuma ambao sisi hatuwajui, lakini kupitia hawa Diamond Platnumz tumeweza tumepata kuwafahamu wao kutokana na Diamond Platnumz, of course, kwamba ni watoto wake na hivyo na wamempa jina na hata watoto pia wamekuwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo anasema pindi unapotaja Zarina Hassan jua kwamba umetaja roho yake, kwa maana kwamba hiyo ukimchanja tu hapa ina maana jina la Zarina Hassan ndo limetokea kutokana na kwamba ni mtu ambaye anampenda sana. Anasema kwamba Mama T ndo roho yake, amempa mwanae heshima tena ya kuitwa baba kwa mara nyingine. Na hata kama ikitokea Dai anataka kuoa basi anaweza akamshauri hata amoe Zari pengine, unaona. Lakini pia unakumbuka kipindi kile ambacho Diamond Platnumz, Zarina Hassan alivyokuja Bongo, watu walikuwa wanahisi huenda huu ndo muda sasa wa Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte kuzungumza vizuri na Zari pamoja na Diamond kuwaweka sawa ili waweze kuoana, kwa sababu watu wengi sana walifurahi na wakajua kabisa kwamba hapa ndio ndoa imekuja kufungika. Lakini tukamwona Zarina Hassan kumbe alikuwa ni mtu wa haraka sana, hakukata muda mrefu akaondoka zake. Kwa hiyo wengi sana wamefikiria huenda labda mama aliplay part yake kubwa katika kumshauri Zari kwamba aweze kurudiana na Diamond Platnumz, lakini ikashindikana. Huenda labda Zarina Hassan tayari alishakuwa kwenye mahusiano na huyu Dark Stallion ambaye tunamfahamu kwa sasa yupo kwenye mahusiano naye, sema tu hakuwahi kumweka wazi, ndio maana akaona kabisa kwamba hapa nikimkubalia mama nitakuwa nimemuumiza mwenzangu, kwa hiyo bora hata nikae kimya. Na ni kweli alikuja Novemba, unaona, lakini mpaka this year February ndo amepata kumexpose mwanaume wake wa maisha kwenye mitandao. Kwa hiyo unaweza kukuta labda walianza mahusiano muda mrefu, sema tu haukuwa muda sahihi wa wao kuyaweka mahusiano yao, na huenda labda ndo sababu ya Zarina Hassan kukataa kurudiana na Diamond Platnumz kwa namna ambavyo inasemekana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo mama Dangote anavyomkubali sana Zarina Hassan. Sidhani kama alikaa kimya katika kuitetea hili. Huenda alitamani sana mtoto wake amoe Zari, lakini ndo vile labda Zari akaona hapana kabisa mama, kwa sababu tayari alikuwa kwenye mahusiano yake mengine. Na yeye mwenyewe unafahamu jinsi ambavyo alikuja vibe kama lote, mara huku anacheza pamoja, mara huku nini, alikuwa anaingia jikoni. Yani Instagram yote ilichafuka kila siku, kila muda, kila wakati tulikuwa tunaona posti nyingi za Mama Dangote akimposti Zari, akiposti watoto, tofauti kabisa na ujio wa Tanasha, unaona, lakini tofauti kabisa na hata mzazi mwingine wa Diamond ambaye ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa haya aliyosema kuna asilimia zake za ukweli uliomo ndani yake. Huu ni ukweli usiopingika, lakini akazungumzia kwa habari pia, akaulizwa kwamba kuna tetesi za kwamba Zari amekutembezea block baada ya Tanasha Donna kuja Bongo, kwamba ni kama aliwaka hasira kwamba inakuwaje bana unajifanya unanipenda mimi alafu kumbe na Tanasha Donna naye yupo moyoni mwako. Mama Dangote anakuambia yeye hajui kabisa, anashangazwa na vitu ambavyo anavizungumza. Yeye anachofahamu ni kwamba Zari ni kama mtoto wake na wanawasiliana, na kuwasiliana sio kwa njia ya Instagram tu. Yeye anasema si mtu wa kufuatilia sana kugundua hilo. Amejitetea kwa hivyo, lakini anachofahamu yeye ni kwamba wanawasiliana na Zari mara kwa mara na wanachati sana WhatsApp. Kwa hiyo kwa habari za Instagram yeye hajui kabisa, ila wanawasiliana mara kwa mara WhatsApp, wanachati sana, wanaongea, wanafanya nini. Kwa hiyo hayo ndio maisha aliyokuwa nayo Zari pamoja na mama yake mkwe Mama Dangote. Na yeye mwenyewe unafahamu kabisa kwamba miongoni mwa wajukuu ambao wanapendwa sana na huyu mama, basi Tiffah ni mmojawapo, anakuja Nillan, lakini pia kuna Nasibu upande mwingine. Lakini pia hata miongoni mwa watoto ambao wanapendwa sana na Diamond Platnumz kuna Tiffah, kuna Nasibu, alafu anakuja Nillan kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hata juzi kati amepata kumzungumzia Dylan kwamba Ivan naye yupo kwenye list, kwa hiyo asiyumbishwe kabisa na maneno ambayo watu wengi sana wanayazungumza juu yake. Kwa hiyo tunaona kabisa hiyo hali huenda ndo Mama Dangote anatamani hata ipo siku ifike siku basi afunguke hadharani kabisa kwamba iko hivi hivi na hivi, 1 2 3 kuhusiana na Zarina Hassan. Of course mwanamke ambaye anakwambia ni kama roho yake. Sijui Zarina Hassan amempa nini huyo mama, na sio kwa kuongea tu, bali tunaona hata vitendo, unaona, tunaona mambo mengi sana ambayo huwa wanafanya wakiwa pamoja, na mara kwa mara wanakuwa wanapostiana. Sema tu ni kipindi hiki hapa ndo tunaona posti hazipo mara kwa mara za Zari kwamba mama kamposti Zari nini, na hiyo yote ni kwa sababu ya hizi zana ambazo tunazonanilia kwamba wameblokiana. Huenda ni kweli Zari amemblock ama whatever, lakini mama anasema kwamba hana tofauti yoyote na Zari, ila wanawasiliana kama kawaida. Ina maana hizi stories za kwamba oh, yeye na Zari wamekorofishana sijui nini, mama anatuambia hakuna kabisa. Ni mwanamke ambaye anampenda hata na zaidi kusema kwamba pengine hata na kuliko wanawake wengine ambao wamezaa na Diamond Platnumz. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya hili? Uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati.